Unapoumwa. Wewe unanitazama kwa TV yako, kwa YouTube, shika unapoumwa. Ulioko hapa shika unapoumwa. Ulioko Karagwe shika unapoumwa. Pale pale ulipokaa shika unapoumwa. Ninaomba. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, wewe Mungu mwenye uhai, mwenye pumzi tunayovuta, Mungu mwenye huruma na rehema, shetani hana kitu hiki. Wewe ndio mwenye rehema na peke yako. Waonee huruma watumishi hawa. Ondoa maradhi ya tumbo, maradhi ya mgongo, maradhi ya kibofu cha mkojo, maradhi ya kichwa, maradhi ya UTI zisizoisha, kifua sugu, vitu kutembea, kutoka damu mfululizo, harufu mbaya sehemu za siri. Ondoa Yesu. Ondoa Yesu. Ondoa magonjwa kwa njia ya haja kubwa. Ondoa magonjwa kila mahali, kwenye masikio mtu haoni vizuri, macho yake kipofu. Mwingine haoni vizuri, anaona kwa mbali. Ondoa ukungu huu katika jina la Yesu. Yesu, mponye mtu huyu ambaye amesimama hapa katika ibada hii, anatazama, yuko kwenye maumivu makali yasiyo na dawa, na kansa, ana maumivu yasiyopona, apate usingizi, alali. Ondoa maradhi haya Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo naamuru uzima upandwe mahali pale yanapong'oka maradhi. Neno la Mungu lipandwe, uzima upandwe, uzae 30 60 kwa 100. Mateso ya ame toka majini, toka mapepo, achia moyo huu, achia mgongo huu, achia kichwa hiki, achia viungo hivi, achia ndugu hawa, achia watu hawa, toka mashetani, toka magonjwa, toka mapepo, toka nguvu za giza, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Wachie watu hawa, wachie wanawake hawa, wachie vijana hawa, wachie wazazi hawa, wachie wanaume hawa. Toka uchawi, toka jini mahaba, achie watu hawa. Ugonjwa wa moyo, kisukari, kiuno, toka majini, toka uchawi, toka uchawi, toka uchawi, toka uchawi. Achia, achia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Kipanda uso, maumivu ya mgongo, maumivu ya kifua, sukari, kukojoa hovyo. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia, achia. Moto, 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 moto. Choma mashetani, choma majini, choma majini, choma mashetani, choma mgongo, choma mgongo, choma mgongo, choma kifua. Mapandikizi ya shetani yachomwe, yachomwe, yachomwe. Achia vichwa hivi, achia watoto hao, achia vijana hao, achia watu hao. Katika jina la Yesu. Simama. Mnaotoka Songwe njoni hapa. Kuna mtu anatoka Songwe hapa? Songwe. Mliotoka ni Songwe ni Sumbawanga sijui? Ni Sumbawanga. Wa Sumbawanga kama uko Songwe njoo, Sumbawanga njoo. Niambie, bila shaka mnafuatilia Robert TV.
Ndio.
Mko sehemu gani?
Tupo Sumbawanga.
Sumbawanga.
Ndio.
Sumbawanga mjini kijijini?
Kijijini kabisa.
Kijijini wapi huko?
Sumbawanga panaitwa Kalambo.
Kalambo.
Ndio.
Kalambo. Tuna kanisa letu kule. Kuna mchungaji bwana, mchungaji nani yule? Wa Sumbawanga. Ananitoka kidogo kichwani. Sumbawanga ni nani? Tito? Albert. Albert nani? Timoteo, yes. Timoteo Albert, yeah. Yupo kule Kalambo kule, nimesikia na kanisa kule. Kwa hiyo nyinyi all the way from Kalambo mnatutazama kule.
Ya, ndio baba.
Vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Umekuja na nani?
Na baba hapa.
Sogea baba mtu hapa. Aha. Tatizo ni kubwa. Tatizo ni nini bwana nani?
Tulikuwa na tatizo moja. Kuna kaka yetu alipotea kwa mazingira ya kutatanisha. Alikufa tu ghafla, ikaonekana amewekwa kule.
Msukule.
Ya. Kwa tukaona hapa ndo tunaweza tukapata msaada.
Huwa mnamuonaona?
Ya, aga tunamuonaona anakuja.
Mnamuona anapita pita hivi lakini hamuelewi vizuri.
Amen.
Ndio huyu. Elton, ndio huyu.
Ndo huyu hapo.
Na huyu ni nani?
Huyo ni mama.
Baba, na wewe tatizo lako au ndio hili?
Mimi kwa upande wangu tatizo hamna. Lakini zaidi kilichonivutia ni huduma ya mahali hapa. Misingi ya kanisa hili iliweza kunivutia kufika mahali hapa, nikatamani kufika mahali hapa.
Safi sana. Unatuona vizuri kule?
Na kuona sana ndio kipindi ambao napenda kukiangalia. Alafu hata shuhuda zinajenga zaidi. Shuhuda zinazotolewa zinatujenga. Mimi nina kama siku tatu nimetoka Sumbawanga wilaya ya Kalambo, ila kijana wangu huyu yeye yuko Vingunguti ndio yupo.
Okay.
Tangia mwaka 2020, ila mimi ndio niliweza kufika hapa juzi.
Okay.
Nikaona na mimi ni shiriki ibada ya siku ya Jumapili ya leo.
Hallelujah.
Lakini Robert TV unapokuwa Ulaya, Marekani, nashuhudia vipindi vyako. Kwa kweli nilivutika nikatamani kufika mahali hapa, ndio kicho kinifikisha mahali hapa.
Hallelujah. Aha. Jamani, msiache Robert TV ikafungwa. Mnaokoa watu kama wanafurahi. Tanzania nzima leo inaburudika, imepata mbadala. Ma TV mengi ni maji na mafuta. Sasa Robert TV tunafundisha kweli mtu aende wapi? Neno kama hili utalipata wapi kwa nabii wa uongo? Muda wote uliokaa hapo unapoteza tu maji mafuta, maji mafuta, utaenda Ulaya. Hatuzungumze habari za Ulaya, tunazungumza mbinguni. Sasa huyu bwana amefurahi kutoka all the way from Kalambo huko kijijini Sumbawanga ndani. Lakini Robert TV inafika mpaka Zambia huko.
Yes, maana pale nilipo pale wilaya ya Kalambo unaweza ukatoka hata kwa mguu kaenda wilaya ya Mpulungu ambao ndo bandari ya Zambia Mpulungu, hata kwa mguu hata kwa baskeli. Huwa naenda kwa baskeli kwa na kurudi.
Kabisa. Sawa, nina watu hapa wengi wanatoka Zambia wananipigia sana, hata wengine sijawatende asubuhi ya leo. Kutoka Malawi. Mpulungu umenikumbusha yule bwana Ayubu. Alikuwa anakwenda Mpulungu kuwatia wachawi nguvu. Ni huko. Amekumbusha hii story, nimesikia muda mrefu bwana Mpulungu, leo umenikumbusha hapa. Mpurumbu, Mpunguru.
Mpulungu.
Mpulungu, sawa sawa.
Ndio bandari ya upande wa Zambia.
Upande wa Zambia. Malawi tuna watu wanatufuatilia, Zambia tuna watu wanatufuatilia, Kongo huko kila mahali Robert TV inaenda. Msiache kuchangia. Nyinyi watendakazi mnaonitazama kwenye radio, kwenye TV, kwenye radio kama mnanitazama ama mnanisikia, mchangie. Wewe kama unaniona ama unanisikia huko hapa, uchangie. Amina. Unanitazama kwa YouTube pia kutoka huko Kalambo, mchangie. Msio tu mnapendelea kutazama peke yake, lakini mchukue hatua kama huyu mzee wangu kaamua kuja. Furaha kubwa iliyomleta akanyage madhabahu hii, aonane na wahubiri wanaohubiri habari hizo. Hebu niambie, furaha yako imetimia leo?
Kwa kweli nimefurahi sana baada ya kufika mahali hapa, nimebarikiwa sana. Maadili ya kanisa hili yamenijenga sana. Na ndio kilichonivutia zaidi kuweza, nilitamani nifike mahali hapa, nifike nijionee.
Hallelujah. Hallelujah.
Amina.
Tutakuombea hapa. Zungumza wewe, unatokea wapi?
Natokea Songwe.
Songwe wapi? Songwe kubwa?
Ndio, kwa Mkwajuni.
Mkwajuni. Okay. Unaangalia Robert TV?
Ndio naangalia Robert TV. Nilienda mwezi wa kwanza.
Aha. Okay.
Sasa toka mwezi wa kwanza kila mwezi mimi nikuugua tu, nilikuwa nasali ATG. Kila mwezi nikuugua wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa sita. Kuna pasta mmoja hivi anaitwa Ezekiel Daniel. Alikuja Karagwe huko mwezi wa sita.
Okay.
Ukamwapisha akawa mchungaji.
Akaja akafungua kanisa, ni pale pale nyumbani alianzia.
Okay.
Baadaye akawa ananifanyia maombi na miguu ilikuwa inawaka moto kabisa. Nikimwaga maji hivi natoka moshi. Akawa ananifanyia huduma, nilikuwa na majini hivi, anasema niachie, niachie alivyokuwa anasema wao. Akawa ananifanyia huduma, ile miguu ikaacha kuwaka moto na kuugua nikaacha mwezi wa 7 huo. Mwezi wa 8 nimevuka salama. Sasa kwenye mwezi wa 9 nikaanza process za kuja Dar kumsalimia dada yangu. Nilipoanza process hizo nikaanza kuaga bado mapema. Nikaugua sana, nikaugua sana. Nesi aliyekuwa ananitibu baada ya kupona akaniambia ilikuwa ni kidogo tu imebaki ufe. Sasa nilipokuja Dar nimekaa kama majuma 4 hivi sijahudhuria kanisani. Sasa nilikuwa nipo ofisini, nilikuwa nimekaa kwenye kiti nasinzia hivi. Baadaye nikajikuta yani kama vile nimenyweshwa pombe. Nimelewa sana. Yani kama mlevi jinsi anavyokuwa na tanga tanga. Nikawa nimelewa sana. Kila ninapojaribu kufanya nashindwa. Baadaye nikaenda kuoga, nikarudi nikawa nimekaa sawa. Usiku nikafanya maombi, baadaye nikaingia kulala. Asubuhi nikaamka yani mwili kama vile nimechapwa mijeledi. Nimechapwa mijeledi. Sasa hapo nikagundua kwamba kumbe nimefanya uzembe nilipofika tu mara ya kwanza, kwa sababu kule nilikuwa bado sijakomaa sana kiroho. Nasema kwamba kumbe ilitakiwa ningefika tu ningetafuta kanisa la Robert TV. Sasa ndo nikaanza kulifuatilia, ndo nimefika hapa. Nilikuwa nimekaa pale. Kabla ya kufika tulikuwa tupo madarasani pale. Nikawa najisikia joto sana, joto sana.
Sawa sawa.
Nikaja nikakaa hapa, joto joto, baadaye baridi, ikaja joto. Sasa ile joto ikawa nafanya ikaja kama ishauka kutapika hivi. Nikatoka nje, nimeenda nimetapika pale. Mtumishi wa Mungu mmoja akanichukua, akanipeleka huko, nimeenda kunawa. Nimerudi sasa hali imekuwa bado sio nzuri sana. Lakini kabla nilipokuwa naingia mara ya kwanza kanisani, yani nilijihisi kama vile mwili umekuwa mwepesi, nimepona kabisa. Yani hata ile maumivu yalikuwa yameshakata kabisa.
Hallelujah.
Lakini nilipokaa kwenye kiti ndo nikawa kama najihisi baridi. Nilipotoka nje hiyo hali ikaisha. Nilipoingia pale mlangoni ile naingia tu, nikawa kama vile nimepona kabisa. Nikajiuliza hiki ni nini? Ndo nikawa nimekaa pale bado kwa nafanya maombi hapo, nikawa kama vile nayumba yumba hivi nataka kudondoka. Sasa na miguu ikawa imeanza tena kuwaka moto. Naanza kuwaka moto na kuwa inachemka hivi. Hapo sasa nilikuwa nimekaa hapo, ile baridi inavyokuja, yani ukawa kama vile utumbo kuna mtu anashika na ukatakata hivi. Anaukatakata hivi, utumbo unasokota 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 kama ana njaa kali sana, lakini hamna. Sasa hiyo hali imekuwa ikinitokea mara kwa mara, yani toka mwezi wa kwanza nikuugua tu. Nilikuwa nikiugua tumbo linajaa linakuwa hapa. Linajaa linakuwa hapa, unakuwa naliona hapa. Baadaye nikawa nikiugua, nikawa nikipata haja najisaidia kama vile mavi ya mbuzi.
Okay.
Nikawa hivyo najisaidia kama mavi ya mbuzi. Baadaye nikianza kutapika, natapika nyongo hadi naanza kutapika na damu. Damu kabisa inatoka tumboni na ina kama mafundo mafundo hivi. Sasa ile hali imenisumbua sana, yani kila mwezi. Lakini yule pastor ulipokuja kumwapisha kule, hiyo miezi miwili nimepita free kabisa, sijaugua wala nini. Nilipofika tu huku baada ya kuchelewa,
Tunahitaji tuwapishe mapasta wengi waende wamtumikie Bwana. Wakawakomboe watu. Sasa unaitwa nani?
naitwa Gervas Ezekiel.
Uko Dar es Salaam hapo?
Ndio, nipo kwa dada yangu.
Upo kwa dada yako.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wewe una jini ndio linalokusumbua.
Ndio maana kipindi cha kwanza alivyokuwa ananiombea yule pastor, niseme kama likalipuka, alikuwa anasema niachie, niachie, alikuwa anadondoka sana chini na luka luka juu.
Uponyaji uko upande wako sasa, kwa kuwa umeitafuta kweli, maana kama ungepona kabisa usingekuja hapa.
Ndio.
Ungeishia kwa dadako. Kwa hiyo wakati mwingine magonjwa yanasaidia saidia kutusogeza karibu na nani? Ukiona hujapona mwanangu, ujue Mungu anataka usogee karibu na yeye. Ukiona hujapona mapema, ukipona mapema unakimbia, unaishia kwa dadako. Amina. Kwa hiyo wakati mwingine ukiona mtu hajapona usilalamike sana, mwambie huenda Mungu anampenda huyo mtu. Na wanafunzi wetu tuwafundishe, huenda Mungu anakupenda ndio maana hujapona bado. Kupona ni dhahiri utapona, lakini Mungu anakupenda zaidi. Msogelee Bwana. Amina. Umesema kwa mara nyingine unaitwa nani?
Naitwa Gervas Ezekiel.
Haya, nakuombea hapa muda si mrefu. Njoo mama. Ehe, jina lako nani? Unaogopa kunisogelea? Sogea hapa. Jina lako nani?
Mimi kwa majina naitwa Martha.
Martha. Unatokea wapi Martha?
Natokea huku Kerege.
Kenya.
Kerege.
Ah, Kerege. Tatizo lako nini Martha? Umekuja kuombewa ndio wakati wa kufunguka hapa. Au nikurudishe na mateso yako? Haya, zungumza sasa.
Yaani changamoto tu ni nyingi baba, maana toka makuzi yangu ni story tu ndefu sana, lakini ni changamoto pamoja na majini humo humo. Na kila ninachokishika hakifanikiwi.
Una familia?
Ninayo.
Watoto wangapi?
Ninao, lakini changamoto pia hata ya uzazi wenyewe ni shida sana.
Sasa umefunguka kidogo sana. Utamsaidiaje naye kukuangalia? Utamsaidiaje naye kukuangalia? Nataka naye apone kama yeye. Ukisema changamoto ni nyingi, naye anazo nyingi. Anyway, muda wetu kwa kuwa sio rafiki sana, acha tukuombee kwanza. Ukipona labda utakuja kuzungumza vizuri. Sawa sawa. Pigeni magoti wote mlioko mbele hapa. Yaani hawa sio nyinyi. Amina, amina. Tunaomba. Jamani, nyinyi mnaoniangalia, nipe hiyo picha nyingine kwa. Huyu naye tatizo lake ni moyo. Huyu naye tatizo lake ni moyo, okay? Yuko Kalambo pia. Ah, ndio mkeo. Haya, sasa wewe unanitazama kwenye screen yako, tunaombea picha kama hizi bure, tunaombea watu hawa bure. Na watakuja, utasikia shuhuda nyingi baada tu ya maombezi hapa. Utaona wanapona bure hivi tu, just like that. Tunaomba maliza, wamefunguka. Amina. Hivyo hamna maji, hakuna kusukuma mtu, hakuna pesa, ni hivi tu. Huduma ya kimungu inakuwa hivyo. Ukiona mahali wanahitaji pesa kabla wanakumiminia maji, hizo huduma tuzikimbie mapema sana. Ni kwa sababu hatuna jicho la tatu la kuona, ndio maana tunakuwa wanatuibia. Yesu aliacha huduma ya kuwaombea watu. Huduma yote inayouza vitu, hiyo sio huduma inayotokana na Yesu. Mwenye masikio tunawaombea hawa kwanza. Huyu anaitwa nani aliyepotea? Mwaka wangapi amechukuliwa msukule?
Anaitwa Raymond Maliki, huu ni mwaka wa pili.
Huu ni mwaka wa pili. Mnamuonaona? Haya, tunaomba sasa. Bwana Yesu, asante kwa kumtendea Malik kule aliko kwenye vifungo vya msukule, vifungo vilegee. Mtu atoke nje, awe dhahiri kwa watu, hatimaye arudi kwao. Pepo aliyemshika mwachie. Kila kifungo hata kiwe cha chuma kilegee. Toka kabulini. Toka kwenye msukule. Naomba juu ya mama huyo ambaye moyo wake ni pressure isiyoisha, unakwenda mbio, mateso ya kiuchawi ya hame, uzima upenye kwa watu hawa katika jina la Yesu. Kazi za giza ndani ya mtu huyu zihame. Yesu akupe neema huko Buguruni, akuokoe kuanzia leo ukamtumikie Yesu. Majini ya hame. Kazi za giza ndani ya baba huyu zihame. Mwache mke wake, ache familia hii. Kila uchawi wa Kalambo ushindwe. Achia watu hawa. Chukua picha zako. Uzima na uachie ndani ya mama huyu, mateso na nguvu za giza hizo mshika zihame. Yesu akuponye kuanzia wayo mguu mpaka utosi wa kichwa katika jina la Yesu. Pepo ndani ya mtu huyu hama. Toka majini. Toka majini. Achia mtu huyu. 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 Moto wa Yesu. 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 Moto wa Yesu.
Niachie, nitawaua wote.
Choma. Choma.
Naua wote. Naua wote. Niachie. Niachie. Nitaua wote. Nitaua wote. Nitaua wote. Naua wote. Niachie. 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 Nitaua wote.
Choma.
Naua wote.
Choma.
Naua.
Choma.
Acha.
Choma.
Acha.
Choma. Choma. Choma.
Niache.
Choma majini. Choma pepo. Toka ndani ya mtu. Choma.
Niache.
Choma.
Niache.
Choma. Choma.
Niachie.
Choma. Choma. Choma majini. Choma majini. Choma majini.
Niache.
Choma majini.
Niache.
Choma mapepo. Choma nguvu za giza.
Niache.
Choma uchawi.
Niache.
Choma uchawi.
Niache.
Choma uchawi.
Sikii.
Niache. Niache. Nasema niache. Sikii. Nasema niache. Nasema niache. Niachie. Niachie. Hamniwezi. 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 Niache. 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 Yeah. Yeah.
Kwa jina la Yesu.
Niache.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Acha.
Kwa jina la Yesu. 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 Moto. Moto. Moto.
Acha. Acha.
Moto.
Acha.
Moto.
Acha.
Moto. Moto. Moto.
Yeah.
Moto.
Acha huko.
Moto. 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 Aya, pepo mwachie mtu huyu awe huru kuanzia sasa. Yesu amemkomboa katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Simama, simama mwenyewe. Simama, simama, mwinue, mwinue, mwinue. Simama, wewe ni mzima. Simama, wewe ni mzima. Simama, wewe ni mzima. Simama, wewe ni mzima. Simama, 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 niangalie mimi, niangalie mimi. Sema mimi ni mzima.
Mimi mzima.
Sema mimi ni mzima kwa jina la Yesu wa Nazareth.
Yaani hamniwezi.
Anaitwa nani? Unaitwa nani wewe? Hebu simama. Unaitwa nani? Zungumza wewe, tayari umekwisha kuwa mzima, acha mambo ya kijinga hayo. Umeshakuwa mzima. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu.
Yes.
Sema mimi ni mzima. Wewe umeshapona, acha mambo. Mwambie pepo huna nafasi.
Huna nafasi.
Simama kwa miguu yako. Simama tena. Umeshapona, wacha kurudi huko tena. Hebu niangalie hapa mimi. Sema Yesu.
Yesu.
Mimi ni mzima.
Mimi ni mzima.
Haleluya. Weka mikono yako juu. Umeshafunguka. Kwa maombi haya akapokea uzima katika jina la Yesu. Twende, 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 twende. Tayari ameshapokea uzima wake. Simama juu kila moja. Simama juu kila moja. Simama juu. Weka mikono yako juu. Bwana Yesu mbariki kila anayetazama na kuangalia kipindi hiki, naye apokee muujiza wake huko nyumbani kwake, Dubai, Amerika, Brisbane. Pokea uzima kila mahali uliko. Yesu wangu awe na Yesu wako pia. Mapepo ya kuachie, uwe mzima katika jina la Yesu. Amen.